Zimeendelea kuathiriwa pakubwa na kiangazi. Miradi hiyo itasaidia kutoa utaratibu unaofaa katika kutoa msaada wa chakula, maji na bidhaa za kimsingi kwa zaidi ya wananchi milioni 2 wanaokabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula. Shirika hilo limetoa wito kwa mashirika au watu binafsi wanaotaka kutoa msaada kwa wananchi wanaokabiliwa na njaa kufanya hivyo kupitia kwa shirika hilo.
Alafu mtaniongeza box ingine. Wow.
Zile interview zingine tutafanyia kule za local. Wewe umesema leo nchini.
Ukame huu huwa unatuathiri sana, kwanza kama wamama, watoto wa shule, hata pia wao hawapati chakula, wanakosa chakula nyumbani, wakienda shuleni pia wanakosa chakula, hata hawasomi vizuri, wameathirika. Pia kwa upande wa maji, maji pia ikikosekana kwa mfereji, tunatembea masaa 3 kupata maji.
Kwa upande wa walemavu ni tuko wengi, si kwamba ati niko mimi peke yangu. Kuna wengine wako na hali tofauti tofauti, wengine wako hawana miguu, wengine hawaoni, wengine hawasikii. Changamoto ni nyingi tumezipitia. Kwa hivyo tunaomba mara nyingine mkiwa mnatembea mtutembelee.
Tumekuwa na ukame wa muda mrefu, na hata nakumbuka mwaka huu mwisho mwisho tulipata mvua za rasharasha mwezi wa tatu. So wananchi wa sehemu hii wameathirika sana na hali ya ukame. Ningependa pia kushukuru shirika la Red Cross kwa ajili ya kuweza kuwasaidia na chakula. Je, chakula hii itawasaidia ili wapate nguvu ya kuendelea na maisha ya kila siku.
There are some counties which ideally the bigger parts of the county is not very affected, but there are pockets which are very severely affected, as we are seeing in Taita here, the parts of Taveta and some parts of Wundanyi, they are very much affected. So we have been supporting, again, foodstuff. We are doing cash distribution in some areas, and most importantly, we are trying to support provision of water as much as possible through water trucking where other methods are not feasible.
Tuelekee kaskazini mashariki mwa Kenya sasa, mtazamaji, na wanafunzi wengi katika maeneo ya Abdisamad, kaunti ya Garissa, wameshindwa kurejea shuleni kutokana na athari za ukame katika kaunti hiyo. Inasemekana wanafunzi wengi wanahama.